Miaka kadhaa iliyopita, profesa mmoja wa chuo kikuu aliandika kuhusu kile alichoona kama upotevu ulio wazi duniani, na huo ulikuwa ni kupungua kwa kiwango cha furaha. Na pamoja na upotevu huu, alisema kulikuwa na ongezeko hili la kutokuwa na uhakika. Sasa hakuamini kwamba ilikuwa ni matokeo ya ukosefu wa usalama wa kifedha au kuongezeka kwa viwango vya uhalifu au madeni binafsi. Badala yake, kwa uelewa wa kina, aliunganisha kupungua kwa furaha na hiki kiwango kinachoongezeka cha kile alichokiita kutokuwa na uhakika. Ninaamini kwamba alikuwa karibu sana na ukweli. Watu leo hawana uhakika zaidi na zaidi kuhusu wakati wao ujao na tumaini lao la ulimwengu bora. Kwa kushangaza, ingawa na kusema ukweli, kwa kusikitisha, wakati huo huo, ulimwengu wetu unahisi athari mbaya za kutokuwa na uhakika. Makanisa mengi, mashirika ya Kikristo, viongozi wa makanisa leo wanapunguza uhakika wa Injili. Kwa hivyo hawatamkosea mtu yeyote. Vema, wacha nikuambie mpendwa, uhakika unatokea kuwa mapigo ya moyo ya Mtume Yohana hapa katika barua yake ya kwanza. Sasa leo tunapoanza tena safari yetu, tuko katika sura ya 5 na Yohana anaelekeza lenzi ya maandiko iliyoongozwa na Roho Mtakatifu kwenye mada hii hasa, na anatupatia maeneo matatu ambayo tunaweza kuwa na uhakika kamili. Kwanza, tunaweza kuwa na uhakika kuhusu msimamo wetu mbele za Mungu. Yohana anaanza na tamko lisilo na msamaha kabisa hapa kwenye mstari wa kwanza. Anaandika, kila mtu anayeamini kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Sasa unahitaji kukumbuka kwamba Yohana anapotumia neno amini, anazungumza kuhusu kumwamini Yesu kama Masihi. Uamini ni zaidi ya kunungunika kupitia kanuni ya imani ya kanisa au kukariri sala siku ya Jumapili nusu macho. Yohana anaandika kwamba wakati wewe unapomwamini Kristo maisha yako kikweli, unapomdai kuwa Masihi wako, Bwana na Mwokozi wako, unakuwa umezaliwa mara ya pili na Mungu. Wewe ni kiumbe kipya. Umezaliwa mara ya pili kwa maisha ya kiroho katika familia ya Mungu. Na jambo lingine linakutokea, humpendi tu Bwana bali pia unawapenda wale walio katika familia yako mpya. Tena anasema katika mstari wa kwanza, na kila mtu ambaye anampenda Baba anampenda pia yeyote aliyezaliwa na yeye. Unajua, labda tayari umegundua kwamba haijalishi unaenda wapi duniani, unapata ule udugu wa haraka na waumini wengine unaokutana nao. Na hiyo ni kwa sababu wao ni ndugu zako, watu wa ukoo wako. Wao ni kaka na dada katika familia ya Mungu. Sasa hapa ndipo ushahidi wa upendo wa kweli kwa Mungu. Mstari wa 3, kwamba tunashika amri zake na amri zake si mzigo. Kwa maneno mengine, maagizo ya Mungu ya moja kwa moja. Maagizo hayo hayajawekwa ili kutukatisha tamaa au, unajua, kutuchelewesha. Yamewekwa ili kutuweka huru. Yanatuongoza kwenye aina fulani ya maisha, malengo maishani ambayo yanatuweka huru dhidi ya majuto, hatia na dhambi. Yohana anaendelea kusema hapa kwenye mstari wa 4, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hushinda dunia. Sasa hiyo haimaanishi kwamba itaonekana hivyo kila wakati, lakini watu wa Mungu wako upande wa ushindi. Kabla ya kufa nikiwa na umri wa miaka 92, baba yangu mishonari alinipigia simu kila Jumapili asubuhi ili kuniombea kabla sijaondoka nyumbani kuhubiri. Na mara nyingi alikuwa akisema, unajua, nina furaha sana tuko kwenye timu inayoshinda. Naam, ushindi huo utakuwa dhahiri kabisa wakati Yesu atakaporudi kusimamisha ufalme wake duniani. Na hapa kuna habari njema. Sisi ambao ni wa familia yake vizuri, tunapata kushiriki katika ushindi wake. Na sikiliza, unaweza kuwa na hakika kabisa kuhusu siku hiyo inayokuja. Pili, hatupaswi tu kuwa na uhakika kuhusu msimamo wetu mbele za Mungu, bali pia tuna uhakika kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Katika mstari wa 6, Yohana anathibitisha kwamba Yesu ndiye aliyekuja kwa maji, anaandika, na damu.
Sasa Yohana anasisitiza kwa makini kwamba haikuwa kwa maji tu, bali pia kwa damu. Kabla hatujachanganyikiwa sana kuhusu usemi huu, hebu tufuate msururu wa mawazo yake hadi mwisho. Ngoja nisome hapa mstari wa 6. Anamtaja Roho Mtakatifu kuwa ndiye anayeshuhudia. Kisha katika mistari ya 7 na 8 Yohana anaandika, kwa maana wako watatu washuhudiao, Roho na maji na damu, na watatu hawa wapatana. Kwa hiyo Yohana anazungumza kuhusu mashahidi watatu. Mmoja ni Roho Mtakatifu, anashuhudia utambulisho wa Yesu na utume wake. Lakini vipi kuhusu maji na damu? Naam, Injili zinatupa matukio mawili sahihi katika maisha ya Yesu duniani ambayo yanahusiana kwa njia ya pekee na maji na damu. Naam, kwanza ni ubatizo wa Yesu. Kuzamishwa kwake katika maji ilikuwa ishara ya makubaliano na Yohana Mbatizaji, nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Kwa hivyo kusema, unaweza kusoma juu yake katika Yohana sura ya 1. Ubatizo wa Yesu ulifuatiwa na upako wa Roho Mtakatifu ambaye alishuka kutoka mbinguni juu ya Yesu kama hua. Haikumaanisha kwamba alikuwa hua, alionekana kama hua. Kwa hiyo tunayo ushuhuda huu wa maji na Roho. Sasa vipi kuhusu damu? Hakukuwa na kitu kilichojaa damu kama ule msalaba wa zamani mbaya ambako alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo Yohana kimsingi anatupatia mwanzo na mwisho wa huduma ya Kristo hapa duniani. Ilianza na kuzamishwa kwenye maji na ikaishia kwenye msalaba ulioloa damu wakati wa kusulubiwa kwake. Basi yote yatathibitishwa na ufufuo wake na kupaa kwake mbinguni. Kwa hiyo maji na Roho na damu ni mashahidi wa kipekee katika mahakama ya historia ya binadamu, wakishuhudia ukweli kwamba Yesu Kristo ni Mungu mtu. Kwa sababu yeye ni mwanadamu kamili, aliweza kumwaga damu yake na kufa. Kwa sababu yeye ni Mungu kamili, aliweza kulipia dhambi za ulimwengu mzima kwa wakati mmoja kupitia kifo chake na kisha kushinda mauti kwa ufufuo. Sasa hiyo inakupa uhakika kiasi gani? Yohana anaandika hapa kwenye mstari wa 9, hii ndiyo ushuhuda wa Mungu aliyoutoa kuhusu mwanawe. Mstari wa 10 unaongeza, yeyote asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa sababu hakuamini ushuhuda ambao Mungu ameutoa. Sasa kuna eneo la tatu ambapo tunaweza kuwa na uhakika na hakikisho. Na hilo ni uhakika wetu kuhusu maisha yetu yajayo na Mungu. Yohana anaandika hapa kwenye mistari ya 11 na 12, na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huu umo ndani ya mwanawe. Yeyote aliye na mwana anao uzima. Yeyote asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Basi ushuhuda ambao Yohana anarejelea hapa ni neno la Mungu lililoongozwa na Roho. Je, unafikiri kwa muda, mpendwa, kwamba neno la Mungu halina uhakika kuhusu masuala haya? La, hapana. Biblia inashuhudia kwamba neema ya Mungu inatoa uzima wa milele. Kwa kweli, Yohana anasisitiza hapa kwamba bila Yesu, vizuri, huwezi kuwa na uzima wa milele. Hivyo ndivyo alivyo hakika. Kisha katika mstari wa 13 Yohana anaandika hivi: nimewaandikia ninyi mambo haya ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu, ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Sio kufikiri tu, kutumaini au labda, bali kujua. Sio kiburi wala kujiona kusema kwamba unajua una uzima wa milele. Unachofanya ni kuamini tu ukweli ambao Mungu ameufunua, na Mungu sio. Miaka iliyopita watoto wetu walipokuwa wadogo, wanandoa kanisani walitaka kulea watoto wetu siku moja. Hivyo Masia na mimi tungeweza kutoka kwenye miadi.
Na wakauliza, je, tunaweza kuwalea watoto wako wanne kila Alhamisi usiku? Nikajibu, mnaweza kuwalea wiki nzima. Kweli walikuwa msaada mkubwa sana kwetu kwa miaka mingi, wakitusaidia kabisa kuwalea watoto wetu. Miaka mingi baadaye, miaka mingi sana baadaye, nilisimama kwenye chumba cha hospitali ambapo huyu bwana alikuwa karibu kufikia mwisho wa maisha yake. Alikuwa anaingia na kutoka kwenye fahamu, nami nikainama na kumwambia bila hata kufikiria kama angeweza kunisikia, nikasema, Dennis, inaonekana unaweza kufika mbinguni kabla yangu, na nimekuja tu kukuhakikishia kwamba kwa sababu umeamini katika Yesu Kristo, neno la Mungu linasema unaweza kujua kwamba una uzima wa milele. Bwana yuko tayari na anasubiri kukukaribisha nyumbani. Kwa mshangao wangu, mdomo wake ukafunguka na akanong'ona, najua. Si natumaini hivyo, ama mchungaji, nadhani hivyo. Dennis, unaenda mbinguni. Akasema, najua. Naam, Yohana anamalizia barua yake hapa kwa kauli kali kuhusu uhakika wetu katika Yesu. Anaandika katika mstari wa 20, na tunajua kwamba mwana wa Mungu amekuja, naye ametupa ufahamu ili tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Sasa pata hili, akimrejelea Yesu, Yohana anaandika, yeye ndiye Mungu wa kweli na wa milele. Maisha ya Je, hiyo ni kwa uhakika? Ikiwa humwamini Mungu Mwana kwa uhakikisho wako wa milele na uhakika, wacha nikuulize, unangoja nini? Mwamini kama Mwokozi wako leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.